Hii ni pigo kubwa sana kwa tasnia ya habari kwa ujumla, ni pigo kubwa sana kwa mashabiki, ni pigo kubwa sana kwa wafanyakazi wa Wasafi, ni pigo kubwa sana kwa taifa. Huu msiba umewagusa watu wengi sana. Nimeona umewagusa viongozi mbalimbali, wasanii mbalimbali wametoa pole. Naona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katoa pole hapo, na maneno yake yanasomeka hivi: ninatoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, wafanyakazi wa Wasafi Media Group kwa kuondokewa na ndugu yetu Khadija Shabani alimaarufu kama Dida. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awape subra. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa hakika kwake yeye tutarejea. Hayo ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki. Na mwingine katoa pole, Waziri Mwigulu naye katoa pole, katoa salamu za pole. Tunaona jinsi gani huu msiba ulivyowagusa watu wengi, mashabiki, tasnia ya habari kwa ujumla, wafanyakazi wa Wasafi Media, wasanii, watu maarufu, viongozi, jinsi gani ulivyowagusa huu msiba. Leo nitatoa historia fupi ya Dida. Dida alikufa Oktoba 4, 2024. Dida alizaliwa mwaka 1982 katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Ubungo na elimu yake ya sekondari katika shule ya Makongo, Dar es Salaam. Kidato cha tano na cha sita alisoma mkoani Tanga na baadaye au baada ya hapo alijiunga na chuo cha uandishi wa habari cha Dar es Salaam. Amebahatika kuwa na mtoto mmoja tu. Kwa hiyo ni jinsi gani unaona alikuwa ni mtu wa muhimu sana katika tasnia.